Bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV, na maana uko fresh kabisa. It's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa. I go by the name Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia mitandao ya kijamii alafu tukaenda sawa eh. Sasa exclusive ya leo niko na legacy ya marehemu Kanumba. Nadhani utakuwa umenielewa nikimaanisha hivyo kwamba vile vipaji kabla mzee kupasa away na vitu kama hivyo, akaona bora aache kwanza vitu vyake ambavyo vitakuwa vinamwakilisha. Niko na PATRICK KANUMBA. Mzee, inakuwaje baba?
Ah, salama kabisa, fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Tuongelee jina lako halisi. Maybe mimi nakujua, watu wengine wanakujua, lakini PATRICK KANUMBA ndio jina lako halisi au
Hapana, naitwa Othman Njaidi.
Othman?
Njaidi.
It means ni Muislamu kwanza.
Muislamu, ya Muislamu. Nimetoka kwenye mfungo juzi juzi yani hapo.
Wacha.
Yeah.
Sasa okay, kuna zile akaunti ambazo zipo Instagram, PATRICK KANUMBA, PATRICK KANUMBA, and tuongelee hilo jina ambalo limekuletea au unalichukuliaje PATRICK KANUMBA kama PATRICK KANUMBA, na kwa nini Instagram yako imekuja umeliandika jina lako halisi? Unaona labda kupoteza mashabiki hapa na vitu kama hivyo? Tuipe story kidogo kuhusiana na hii PATRICK KANUMBA.
PATRICK KANUMBA kwanza ni jina ambalo hata nifanyie haliwezi likaja likatoka vichwani mwa watu.
Yeah.
Ni kama ulivyosema, it's a legacy, unajua. Kwa hiyo ni jina ambalo naliheshimu, yani nitaendelea kujiita PATRICK KANUMBA mpaka kufa. Kwa hiyo PATRICK KANUMBA lipo hata kwenye page yangu ya Instagram. Ukiachana na hizo PATRICK KANUMBA, kwa sababu hizo PATRICK KANUMBA hizo zote sio zangu. Hizo yani hizo za wezi tu. Unaona? Kwa hiyo hii Othman Njaidi 1. Othman Njaidi mimi nataka pia watu wanitambue kwamba huyu pia ni Othman. Yaani ukimtoa yule Patrick ambaye unamfahamu, huyu pia ni Othman. Sawa sawa, mimi sasa hivi hapa nikwambie Schwarzenegger amtoe kama Terminator, lakini unamjua pia ni Arnold Schwarzenegger.
Yes.
Unajua eh?
Uh-huh.
Kwa hiyo nina legacy ya Kanumba.
Yeah, okay.
Nipo nayo kwenye maisha yangu, lakini pia lazima mimi mwenyewe nijitengenezee legacy yangu ambayo ni Othman Njaidi. Unipate? Kwa hiyo pale kuna Othman Njaidi, PATRICK KANUMBA.
Kwa chini pale
Kwa chini pale kuna PATRICK KANUMBA. Yeah.
ambao tunaenda nao mjini.
Tunaenda nayo mjini kwa sababu hilo ni jina la hela, unajua. Yeah, kwa hiyo huwezi kuliacha, acha tuliende. Kwa hiyo PATRICK KANUMBA lipo, Othman Njaidi lipo. Kwa hiyo ukisearch PATRICK KANUMBA linakuja, lakini ni Othman Njaidi 1 ndo page yangu yenyewe.
Okay. Leo kama tusingemjua PATRICK KANUMBA ni mwigizaji ambapo kipaji chake kiligunduliwa na marehemu Kanumba. Labda ukubwani kwako mpaka sasa hivi na maisha yako yanavyoendelea, tungekujua kwa sehemu gani labda nyingine?
Mimi ni kwa mcheza mpira
Kweli?
kweli kabisa, lakini kimo changu kinaangalia urefu unaweza ukaona hamna kitu. Ila mimi ni waga mcheza mpira afu mzuri, namba 9 ni mzuri tu. Unajua?
Baba, ngoja kwanza, mpira wa miguu, basketball.
Wa miguu. Mimi basketball kiukweli sijakuwa interested.
Okay.
Lakini yeah, tall kama vile.
Ingawa ndo tall kama vile.
Lakini unajua kitu kimoja tu hawajafahamu. Mimi ni mrefu, lakini ni mrefu katika mazingira ambayo yamenizunguka. Yaani mimi mrefu kwa kuwa wewe mfupi nini. Mimi umeona urefu wangu? Mimi urefu wangu huu ni kama Stephen Curry. Unajua mimi sipo kama kina LeBron kina nani. Kwa hiyo mimi urefu wangu ni wa kawaida, lakini naishi na watu ambao wengi wao hawana urefu kama wangu, ndio maana nazidi kuonekana mrefu. Ila urefu wangu mimi nikienda mbele huko kawaida sana. Kwa hiyo mpira naweza nikacheza kwa sababu kama kina Cristiano na 6 feet na inchi 2, sasa na mimi tu. Unanipata? Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo ulikuwa mchezaji mpira mzuri tu kwanza.
Nilikuwa tu mzuri, yani nilikuwa mzuri sana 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 sana.
Sasa hiki kipaji kikaja kikapigwa mguu wa kushoto.
Hichi kipaji kilikuwepo wakati nacheza mpira.
Oh.
Kilikuwepo, lakini nilikuwa nafanya kutokana nipate mapene mara ya kwanza.
Pesa.
Yaani nilikuwa kuhusu mimi na kuigiza, mimi nilikuwa napenda vitu hivi viwili. Naweza kusema vitatu. Nilikuwa napenda muziki, kusikiliza tu.
Oh, okay.
Nilikuwa napenda mpira, kucheza. Na nilikuwa napenda kuigiza. Nilikuwa napenda sana kuangalia movie. Yaani kinoma yani. Kwa hiyo kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nikikaa hivi labda chumbani nini, naweza nika act scene ambayo nimetoka kuiona kwenye movie. Labda nilikuwa namuona labda Rambo anatambaa chini na mimi nitafanya hivyo. Unajua bi mkubwa anakuta, "Wewe nini mbona unakutuli nini ndani?" Unajua. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuigiza, lakini nilikuwa napenda zaidi kuangalia movie. Kwa hiyo mpira nilikuwa napenda sana kucheza na kuutazama, nilikuwa niko full into football. Lakini baada ya muda kwenda sasa mapenzi yanaanza kubadilika, yanazidi kwenye movie. Yanazidi kwenye movie. Unajua hela nayo ina nguvu yani.
Mwisho wa siku ukatumbukia kabisa maziwa.
Kwa siku yani kwa sasa hivi napenda zaidi kuigiza kuliko mpira.
Okay, kwa hiyo sababu kubwa kuhusiana na wewe kukutanisha na Kanumba ilikuwa ni mama yako mzazi, ambaye mama yako mzazi naye ni mwigizaji since way back na ni legend naweza kusema kwenye tasnia hii. Tupe hii story.
Kwa ambao wafahamu mamangu anaitwa Hidaya Njaidi. Hidaya Njaidi alikuwa, sorry, ni mwigizaji wa muda mrefu kidogo sana, naweza nikasema sana. Kwa hiyo nilikutana na marehemu Kanumba mara ya kwanza kabisa kwenye ilikuwa ni project ya Mtitu Game, ilikuwa inaitwa White Maria. White Maria, of course hatukutana, tulionana. Dogo anashuti Kanumba yule pale, unajua. Yeah, kinoma. Alafu ulikuwa unamuona, yani alafu unamuona yule pale. Alafu sasa kibaya zaidi nilikuwa sijashuti sini moja naye hata moja.
Kwa hiyo bado unamtamani.
Kwa hiyo ninamuona bado wa moto kabisa, moda bwana jamaa yule pale. Unajua eh?
Itawezekana kweli?
Itawezekana afu kipindi kile kulikuwa na Wema sasa.
Wema.
Kuna bebe yake pale, unajua yani huwa kila mtu yuko excited kwenda kuona kuongea naye nini. Kwa tulia tunaambia mama umeona Kanumba? Anambia nimemuona bwana mtu nini. Unajua? Kwa mimi nikashuti pale sini zangu kama tatu mbili hivi. Sasa nikapata bahati. Bahati ambayo nilipata, mama yangu kwanza naye alikuwa ni kati ya mamain kwenye ile filamu. White Maria ilikuwa inaitwa. Kwa tulishuti sehemu moja huko Kigamboni. Tulivyoshuti kule tukaja watoto tulikuwa wengi. Kwa hiyo tukaja tukachukuliwa wachache kama wawili watatu hivi ambao tunatakiwa tukashuti kwenye sini za nyumbani. Kwa hiyo mmoja wapo nikawa mimi. Mama Njedi mwanao yuko wapi yule pale? Tutaenda nao basi hapo. Kwa tukaenda. Kwa hiyo naenda pale mtoto swali wakachoka, kwa hiyo Kanumba ndo akawa na direct. Umeona? Kwa hiyo Kanumba na direct ananiona pale. Sasa utasikia utatoka pale tufanye hivi. Ah, sawa sawa sawa. Kwa hiyo nikaona yes mchizi huyu hapa mwanangu sasa hivi.
Sasa wewe imani katika kufanya pale ilikuwa ni malengo yako yapi?
Mimi pale nilikuwa nafanya kwa sababu napenda. Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa na miaka sijui 8, sijui 9, sijui ngapi.
Yaani just tuna enjoy.
Yaani na enjoy yani vile action sawa.
So baada ya pale Kanumba
Kwa baada ya pale Kanumba akaja akamtafuta mama, alikuwa anaisha production yake Kanumba the Great. Akataka kufanya filamu na watoto. Kwa hiyo tukaitwa, mama akaambiwa na Kanumba, mama naomba unisaidie kijana. Mimi nikaenda pale tukafanya audition, tu watoto kama 10 au 8 au 9 hivi. Kwa tukifanya pale audition, sasa kuna sini moja ambayo nilifanya mimi na Jenifer, tukaua kinoma yani.
hapo safari ipoanzia.
Mama kaona madogo na chemistry nzuri sana. Kwa hiyo nitaanza na hawa hapa. Wale wengine ameshoot nao kwenye movie zake nyingine, lakini sisi ndio tulikuwa wa kwanza. Kwa hiyo kwanza pale ndo mzigo ukaanza.
Hapo hapo wakati unakutanisha na Jenifer, Jenifer alikuwa ni mtu wa aina gani? Ni mtoto kipindi hiko, mtoto wa aina gani? Tabia zake.
Mjanja mjanja ni mimi, unajua mimi ni mkimya sana. Kwa ni kwa afu tena yule mwanamke ndio nilikuwa naona aibu yani kishenzi. Kwa hiyo yani namuona tukachangamka yani huko wewe nini kachangamka kweli, unajua tunaika unaona sana kuchangamka. Kwa akawa sasa tulikuwa tunasoma shule ambazo zimekaribiana hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana. Ila tulikuwa tuna story, unajua watoto sio darasa la 3, ila tuna story. Kwa hiyo tulipokuja kukutana pale kwenye audition, ndio hii wewe unasoma nani? Sawa. Kwa kwanza pale ndio nilimuona basi.
Niambie maisha ambayo ulikuwa mtoto nakumbuka, lakini maisha ambayo ulikuwa unaishi na watoto wenzako kipindi hiko mtaani, ukirudi watu wanakuangalia watoto wenzako kwenye movie, ah, yule kwenye Uncle JJ, yule Patrick na vile, ilikuwaje?
Yaani mimi nilikuwa sina hata habari. Kwa sababu nakumbuka natoka shule, kwa sababu ile kampuni ilikuwa ya Mtitu ilikuwa kule kule posta ambapo nilikuwa nasoma mimi huko. Natoka shule nakutana na posters kwenye kituo cha daladala ambacho mimi ndo pana daladala. Unajua? Kwa nakuta wanafunzi yani wamezinika ile posters. Kwa na mimi nikaenda na najikuta mimi pale nimepiga picha, unajua? Na alipo hapa. Kwa hiyo nikaona mnashangaa bana, poa bana. Mimi daladala. Kwa mimi nilikuwa nawahi nyumbani kwenda kuiangalia movie. Ila sio sijui hawa wanatazama zini. Kwa hii wewe ndio huyu hapa, sio hapo. Ya ndio yani. Afu na hivyo mambo ya aibu aibu yani wananichelewesha daladala. Kwa nafika mtaani sana unakuta watu sasa kwenye mabanda yale kibao. Mimi naitwa nyumbani OJ.
Okay.
OJ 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 Jojo. Sio. Ah, sio mimi bana, aibu nini?
Aibu aibu ile.
Unaona brush didi pale. Yeah. Kwa kwanza pale nikaanza kuchangamka kidogo kwa sababu nilikutana na watu wengi, marafiki wanakuja nyumbani, wakina mama wanakuja nyumbani, tunamtaka mwenyewe bwana kacheze na mtoto wetu anampenda, unajua. Kwa hapo nikaanza kidogo kuchangamka changamka.
Okay, nikuleta kwa mbele kidogo. Baada ya marehemu Kanumba kufariki, ni msanii gani ambaye alikuwa anawashika mkono, yani alikuwa anafanya kama watoto wake, yani kama the way alikuwa anawatreat Kanumba, yeye ndo alikuwa labda upande wa pili hapo?
Ah, hamna.
Hamna.
Bongo Movie msanii hata mmoja hamna?
Hamna, lakini wote wanatuheshimu. Wote walikuwa wanatuheshimu. Tulifanya kazi na wengine wengi, tumefanya nao kazi, lakini tuseme mtu ambaye alikuwa na play part kama ya Kanumba hamna. Yeah, nahisi labda waliona kwamba acha iendelee kuwa hivyo kwa sababu Kanumba ni Kanumba tu. Yeah. Lakini tulikuwa na mahusiano mazuri sana mpaka leo hii. Yaani wanatusaidia, wewe bwana kuna kazi nini hivyo. Kwa hiyo tuna communicate nao vizuri na wanatuheshimu, wanatupenda, wanatujali, yaani tuko nao fresh kabisa bila tu ndo kwa play part ya Kanumba.
Huenda marehemu angekuwa mzima mpaka leo, basi hata thamani ya ustaa wenu baina yako wewe na Jenifer ungekuwa mkubwa sana.
Hilo ni kweli, ni kweli kabisa.
Kweli. Kwa sababu gani sasa hii haiko hivyo labda?
Iko hivyo labda kwa kuwa unajua thamani muda mwingine hakujengei mtu, anajijengea mwenyewe. Labda kwa kuwa bado hatujaijenga zile thamani yetu wenyewe. Unajua. Kwa na thamani huwezi kuijenga bila kufanya kazi nzuri nini. Sasa labda kwa kuwa bado hatujafanya, unajua bado tunajitafuta. Kwa tukishakaa mkao unajua lazima mambo yatakuwa tu bomba. Lakini watu wanatuthamini sana. Mimi naona watu wanatuthamini, wanatupenda, wanatuthamini, wanatujali, yani fresh tunaona. Lakini najua wanachozungumzia kuna level fulani inabidi tuwepo. Kwa hiyo muda tu wenyewe ukikaa mambo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, ila sio kwamba tunasubiri tu muda uje. Tunapambana yani. Kwa hiyo muda ukifika poa.
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa uko mdogo, ingawa umeanza kufanya kazi kitambo ya movie, sasa umeshakuwa sasa hivi kuna zile akili zako, plan zako mwenyewe. Kitu gani ambacho unaona kinakosekana kwenye Bongo Movie na ulikuwa unakionea huruma sana na ukasema labda nitakuja kukifanya hichi kitu nikeke saa kwenye industry ya Bongo Movie?
Naweza nikasema kuwekeza kwenye kazi. Ya kuwekeza kwenye kazi, unajua vile unavyowekeza ndio vile ubora kitu kinavyokuja kutokea. Sio unanipata? Kwa uwekezaji kwenye kazi ulikuwa mbovu, mdogo, ndio maana hata kazi zikawa nyingi watu hawazisupport kutokana na sio kazi mbovu, ila watu walikuwa hawazisupport kutokana watu kuwekeza kwenye kazi. Unajua na kuwekeza sio lazima tu uwekeze hela. Kuna kuwekeza muda pia, kwa watu hawakuwekeza hivyo inavyotakiwa. Mimi naweza nikasema Kanumba alikuwa anawekeza sana. Na Kanumba alikuwa anawekeza sana na ni kitu ambacho sasa hivi hata Diamond Platnumz anakifanya, yani anawekeza, na wasanii wengi sasa hivi wameanza kuwekeza yani kwenye kazi, kwenye muda, kwenye yani mtu anawekeza kwenye kitu chake vizuri sana. Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho kilikuwa hakipo, lakini sasa hivi watu sasa, kwa sababu kama kuna maseries watu wasanii ukisikia msanii kalipwa vizuri, unajua watu wanafanya kazi yani 24/7. Kwa hiyo kuna unaona uwekezaji umeanza kuonekana. Kwa hiyo ni uwekezaji tu mzuri.
Wanasema baada ya marehemu kufariki na Bongo Movie tasnia nzima imekufa. Sasa hivi watu wanaangalia sana hizi za Kikorea na vitu kama hivyo. Wewe unaweza kusema nini juu ya hii?
Ni kweli. Ndio hicho ninachosema, watu hawakuwekeza, hatukuwekeza, na watu walikuwa na watu wanaogopa kufeli, na ukishaogopa kufeli tuwezi tena kuthubutu. Unajua? Kwa wengi tulikuwa tunaogopa yani tutafeli, mimi naweza nikawekeza langu hapa afu sinunue bwana. Unajua? Lakini huwezi jua kuna mimi nakwambia kitu kimoja, kuna kampuni ilifanya kazi zamani nyingi sana. Sasa hivi kuna kampuni moja imejitokeza ni ya movie nayo, lakini ina online. Ile imekuja kununua zile kazi ambazo mtu alinunua, alitengeneza miaka ya nyuma, hela nzuri tu. Kwa hiyo unaona kabisa unawezekana ukawekeza ukapata hasara leo, lakini kesho ukaipata pesa yako, yani vizuri. Kwa hiyo ukiwekeza tu kwenye kitu kizuri. Kwa hiyo watu walikuwa ukiangalia movies za wenzetu unaona kabisa kuna uwekezaji mule. Unaona kabisa kule kazi imefanyika. Sasa mtu hawezi tena kutoka kwenye kitu kizuri akaja kwenye kitu kibovu kwa sababu tu chao ndo aangalie. Haiwezekani. Kwa hiyo na pia mashabiki au watu ambao wana support tasnia wametu challenge kwamba oya, mkizingua sisi tunahama. Ndio hicho ambacho nakifanya. Ndio maana sasa hivi unaona watu washaanza kuwa serious. Watu wanazindua movie, watu wanawekeza kwenye muda, wanawekeza kwenye kazi, unaona kazi nzuri, watu wana act vizuri, unaona kabisa kidogo yani kweli watu wako serious na kazi.
Hivi unavyosikia ile kauli mtu anasema mimi sipendi tatizo kuangalia Bongo Movie. Yaani ukianza kuangalia tu movie mwisho wake ushaujua. Wewe unahisi hizi kauli zinakuja kwa sababu gani?
Kutokana na watu ambacho wanakiona. Yaani ndio hicho, kutokana na watu ndio wanachokiona, kwa sababu ndio hicho nakwambia, uwekezaji unarudi kule kule. Time, kwenye time lazima uumize kichwa, yani hata ukiwa unatunga story wewe mwandishi uumize kichwa, kwa lazima uweke muda wako mwingi pale.
Kwa hiyo uwekezaji kipengele kwenye tasnia ya Bongo.
Kipengele, yani uweke pale bwana, hii story hapa hamna bado, yani bado. Yani usiharakishe tu upeleke story ukauze sijui. Tulia, yani wewe umiza kichwa. Nenda tofauti na mawazo ya watu, yani fikiria nje ya box kama hivyo, yani kama mimi na mwanangu tulivyoona tunashauriana sana, yani ukiwa kitu tunaweza tukakifikiria hapa. Sawa, hem tufikirie nje ya box kidogo. Kwa mnafikiria nje ya box. Kwa watu wengi sasa hawataki kufikiria hivyo, watu hawaumizi kichwa, watu hawaweki kitu kwenye, hawaweki muda kwenye kichwa wanachokifanya. Ndio maana tunakuwa tunazingua. Kwa hiyo lakini watu tungekuwa tunafanya hivyo, tungeendelea kufanya hivyo, tungekuwa mbali sana. Lakini sasa hivi mashallah watu bwana wanawekeza. Mimi kazi nimefanya kama 4 5 hivi naona yani watu hapa wako serious na kazi.
Una muda gani hujafanya kazi pamoja na Jenifer?
Tumefanya tu juzi juzi. Yaani kabla ya Ramadhani tumefanya kazi. Tumefanya kazi kama 3 2 hivi Ramadhani, kabla ya Ramadhani.
Yani inamaanisha kombi yenu nyi wawili tu kwamba it means ile main character ni hawa watu wawili. At the way nilikuwa nikiangalia kwa Uncle Jeje namkuta Kanumba, alafu lazima nitamkuta Patrick na Jenifer.
Tumefanya. Tulifanya. Tushafanya, kuna sisi tumefanya. Yeah, kuna sisi tumefanya. Mimi na yeye, lakini kuna watu wengine nyuma. Ila kuna Patrick pale na Jenifer.
Mapokezi yake yakoje?
Aigiza kutoka kutokana na mambo haya tukumaliza kushuti. Kutokana na corona hizi hatukumaliza kushuti, lakini tulishaanza kufanya. Yeah.
Mshawahi kufikiria labda kufanya kampuni moja kuandaa kampuni moja labda kwenye ya movie wewe na Jenifer, labda kuhisi labda kuna mashabiki wenu wanawahitaji?
Kwenye kampuni hatuja kufikiria. Tulifikiria tu kwenye kazi, kutufanya kwanza kazi nzuri. Nzuri, alafu tuta invest kwenye kampuni, mambo ya mengi.
Nasikia sasa hivi Patrick yupo na kwenye mahusiano na mtoto mmoja hivi wakishua sana, mkali sana. Anaitwa nani?
Hapana, sipo mtoto mmoja akishua. Hapana.
Kwenye mahusiano upo na nani?
Kwenye?
Mahusiano.
Kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nipo na mtu.
Nani?
Namjua mimi na familia yake namjua, tunajuana sisi.
Hatutaji kumjua sisi mashabiki.
Nyinyi tusupportini tu kwenye kazi bwana. Ya mambo mengine myaache bwana. Unajua bwana, mimi na kitu nakiogopa kishenzi. Kuna kitu kimoja. Mimi dada yangu alikuwa ni mshabiki wa mpira sana.
Dadako na Jenifer?
Hapana.
Dada Jenifer ni nani dadako? Eh?
Ni dada yangu.
Shabiki wa mpira hapo.
Kwa hiyo dada yangu alikuwa kuna mchezaji anaitwa Kluivert, alikuwa anacheza Manchester United, si na Barcelona, kitu kama hicho. Yule mshikaji dadangu alikuwa anampenda yani kinoma, angalia mpira, anamwangalia mshikaji. Yule jamaa akaja akaoa.